Nafikiri kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu imeweza kuondoka na ushindi, alama tatu muhimu zinaendelea kutuweka imara kwenye kilele cha ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Congratulations kwa wachezaji wetu wote, wamepambana kuhakikisha kwamba anairudisha heshima ya Simba Sports hususan kwa upande wa wanawake. Swala la ushindi wa leo na swala la kufagia uwanja tulilijua tu. Siku zote kwenye sherehe lazima watu wafanye usafi, na tuwaalike tu kesho pia wanatakiwa kuja kufanya usafi, maana ndiyo kazi yao kwenye uwanja huu ni kufanya usafi na kutuachia sisi tuweze kupata matokeo. Walichokifanya juzi juzi nafikiri yes, kilikuwa ni kitu sahihi, kwa sababu hata kwenye sherehe zetu za mtaani mtaani kuna hii kitu kinaitwa fagia uwanja, alafu sherehe ndio inakuja baadaye. Ndio ambacho kimetokea leo, wala sio kitu ambacho ni cha ajabu sana Simba kumfunga Yanga. Ni ajabu Yanga kumfunga Simba, ndio inakuwa big story, sijui unanielewa, hususan kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo binafsi yangu mimi tunaendelea pale ambapo tumeishia, kwa sababu dhamira yetu ni kubwa ndani ya msimu huu, lakini naendelea kupata amsha amsha, naendelea kupata moyo hususan kwenye soka la wanawake Tanzania. Limekuwa ni soka fulani hivi ambalo linachukuliwa poa, lakini leo watu wamejaa. Of course ni haina kiingilio, lakini watu wameonyesha ni kwa namna gani wameitika. Na sisi watu wa Simba ndio watu wa football kwenye nchi hii, ndio watu ambao hatutumii dunga dunga, hatutumii kitu chochote, tunakuja uwanjani kwa ajili ya kusupport timu yetu. Na sisi ndio tumewafundisha watu wa Yanga kusupport timu zao. Sio, unanielewa vizuri? Walikuwa hawana huo utaratibu, hususan kwenye timu yao wanawake walikuwa wameitelekeza, lakini sisi tumeonyesha kwamba hii pia ni timu inatakiwa isapotiwe kama ambavyo tunasapoti mechi za wanaume. Kwa hiyo sisi ndio timu ambayo pia tunaweza tukasafiri, ndio mashabiki ambao tunaweza tukasafiri na Simba Queen mkoani kwenda kuisupport. Mwaka jana Simba ilienda Mwanza kutangaza ubingwa, tulienda nayo, tulienda kuisupport, na hiyo ndio maana ya nguvu moja. Baby Mary ananipigia. Umeelewa ndugu yangu? Kwa hiyo binafsi naendelea kufarijika, naendelea kuona yes, soka letu la wanawake pia linaendelea kupata kipaumbele, watu namna ambavyo wanaendelea kusapoti. Mpira ni ajira bro. Mimi mwenyewe zamani nilikuwa nacheza mpira, usinione hivi. Nilikuwa winga moja teleza. Unacheka? Naongea ukweli kaka. Ila nimeacha kwa sababu pia wazazi wetu walikuwa wanaamini kucheza mpira ni uhuni, lakini tunaona wachezaji mbalimbali wakina Aisha Masaka, wakina nani Fet, yes, Fatuma Isa, tunaona wakina Opah Clement, tunaona wakina Clara Luvanga wapo nchi za nje kuwakilisha taifa na kupambania vipaji vyao. Hata huu ni mchezo, hizi ni timu, wanastahili kusapotiwa kama ambavyo tunasapoti kwenye upande wa wanaume. Kwa hiyo tumeondoka hapa tukiwa na furaha. Kipigo tulichowapiga si kipigo sio kaniua kaka, sio kipigo cha kubahatisha, ni kawaida. Wao ni mateja kama mateja wengine mbele ya Simba Queens. Yes, na Simba ndio giant. Simba Queens ndio giant wa mpira wa wanawake. Sisi mshindani wetu, mkitaka tutokee dabi at least mtupambanishe kidogo na JKT. Lakini hawa wadhurulaji sijui kama watawashia kumiliki kombe la wanawake. Sijui kwa kweli. Sijui. Lakini mimi ninachoamini hii ni mara katika mechi zote ambazo tumekutana na Yanga Princess aka Nyuma Mwiko au Dunga Dunga FC, walitufunga mechi mbili. Mechi ya kwanza ilikuwa Benjamin Mkapa, Clara Luvanga anatufunga goli moja. Mechi ya pili ilikuwa ni Ngao ya Jamii hapa hapa kwenye dimba la KMC Complex kwenye matuta. Kwa hiyo ni kawaida, ni kawaida, ni sawa sawa unauliza embe kibada kaka.
Bwana Dada K, leo tumewashuhudia wana Simba walikuwa wengi kweli kweli kuliko mashabiki wa Yanga Africans.
Of course ni kawaida. Ni kawaida wanasema.
Pengine ni ubora ule wa Simba ambao unaanza kurudi ule wa misimu minne, maana msimu wa mwaka jana kidogo sasa kidogo ilikuwa sio hivyo kwa wana Simba.
Sisi Simba Sports ni watu wa mpira kaka. Yaani ukubali ukatae. Sisi ndio timu ambayo tumejaliwa, Mwenyezi Mungu amewapa mashabiki mmoja mmoja vipawa, tutakuwa mashabiki maarufu. Na tukizungumza kwenye maiki, hata nyewe waandishi wa habari nafikiri mna enjoy, mnajua kabisa yes, kuna mtu anazungumza. Ndio maana watu wametega masikio wanatusikiliza. Watu hawapotezi mabanda yao bure. Kwa hiyo ukiona wana Simba ni wengi uwanjani, hatujakuja kwa kubahatisha. Tumekuja kwa sababu ni utaratibu wa wana Simba kuja uwanjani. Tumewashenyeta timu yao ya wanawake, tumewashenyeta goli moja, wanarudi wakajifunze bado, lakini still pia wana wachezaji wazuri. Kuna yule mchezaji wao mmoja ana Bridge, ni mchezaji mzuri sana sana, na ninakuhakikishia hawezi kuwepo pale. Atalishwa ugali na sukari, hataweza kudumu. Yule mchezaji anaitwa nani yule? Tumechukua wachezaji wawili kwao msimu jana. Precious. Bonge la mchezaji namba 10 ni mmoja ya mchezaji mzuri kweli kweli. Na yule anakuambia yule mabinchi hawezi kukaa pale kwa sababu nyuma mwiko Wanaongoza kwa madeni. Hawalipi wachezaji ndugu yangu. Hawalipi wachezaji, wale ni watu wa Deiwaka. Hawalipi wachezaji. Sio, umenielewa? Mpaka leo wanadaiwa Okra, sio Okra na wadai. Umenielewa? Wamefungiwa mpaka leo, mpaka walipe deni la watu. Kwa hiyo yule mchezaji atakuja tu Simba Sports, na swala lako sijui la mashabiki, sijui kuja uwanjani, sijui ubora. Simba mara zote ni bora.
Dada K bwana, mnaonekana mnashangilia kweli kweli baada ya kuona wapinzani wenu wakipoteza dhidi ya Azam na Tabora.
Chagui mechi.
Na kwenye mitandao yako ya kijamii unaonekana kabisa ukicheka.
Nina raha kweli kweli.
Hem, tuambie labda pengine mna furaha ya namna gani kuona watani wenu wamepoteza michezo miwili?
Sio tu amepoteza. Ukisema amepoteza unashindwa kuelewa.
Tena anasema kama rahisi kumfunga Yanga, mfunge wewe.
Na sisi tunawaambia hivi, walijisahau, Tabora hawakumdhamini. Kwa hiyo tunawapa ushauri, wakitaka wamfunge Tabora, na Tabora ameandika barua, mechi yake dhidi ya Nyuma Mwiko aka Dunga Dunga aka Vishandu utachezwa kwenye uwanja wa Chamanzi. Sio wameukimbia, na sio kama wamefukuzwa. Ekeni hii sawa, sio kama wamefukuzwa, sio kama wameondoka, ni wametimuliwa kwa sababu hawalipi pango, hawalipi walipopanga. Sio, mimi nakwambia wamekuja hapa KMC, wamekuja geto, geto la Masela, geto la watoto wadogo. Unajua damu changa, unajua damu changa, miaka under 20, miaka 19 kushuka chini. Mtu mzima ni Mzamiru Yassin na miaka yake 28. Umeelewa vizuri? Anafuatiwa na Fabrice Luamba Ngoma na miaka yake 24. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo hawa wastaafu wao, shida sio uwanja ndugu yangu. Shida ni wazee. Shida ni wastaafu. Umenielewa? Wasirukeruke. Na sisi tunasema kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo waache watapetape kama wafamaji. Waache watapetape. Ni sawa sawa na kikimbia kivuli chao. Wafanye usajili. Wafanye, tunawaambia. Yule mzee wao mmoja alilala uwanjani. Umenielewa? Alilala uwanjani. Na kawaida yule mzee walikosea masharti. Siku ya mechi asubuhi hawakumtoa, Nkane hakumtoa juani kuota jua. Ndio kawaida ya wastaafu kaka. Ndio kawaida ya wastaafu. Mstaafu yeyote apate kikombe cha kahawa, aote jua kidogo, ikifika saa 12 arudishwe ndani kulala. Sasa muda ule saa 12 umefika, wao ndo wanacheza mechi. Mzee amelala na Nkane hakubeba ugoro siku ile. Ndio maana mstaafu akalala. Kwa hiyo wafanye usajili, wasitapetape, wasidanganye watu. Na wana sababu za hovyo kweli kweli. Umenielewa? Na hapa uwanja huu wa KMC, uwanja huu ile Azam ile waliibatiza mpaka jina. Wakasema wanaita Yanga kwamba ni uwanja, na wakasema hakuna uwanja nchi hii unaitwa Azam Complex. Wakaipa, wakakimbia. Wamekuja kutufagilia hapa, tunashukuru wametufanyia usafi. Na kwaambieni tena uwanja umechafuka. Tushauchafua, dada zao tushawachafua, waje kufagia tena kesho. Uwanja ni mchafu, uwe msafi.
Eti KMC Wanda mechi mbili kweli umfukuze mwalimu?
Waje mtimu mpaka sasa hivi.
Kocha msaidizi ndio
Sasa kocha watu msaidizi anafanya nini jamani?
amechukua kocha kutoka KMC na tayari amesha wa
So wamemchukua, wamemuiba. Wamechukua Deiwaka, watu wa Deiwaka wale. Ushakushuhudia pikipiki za Deiwaka, Vishandu. Wale ni watu wa Deiwaka.